AfriChef ndio kipindi hewani. Tulikuwa na mapumziko mafupi na hivi sasa tumeweza kurejea, na hapa tuliishia katika hatua ya mihogo yetu ikiwa jikoni kwa maji ya kawaida ikichemka ili iweze kuiva, ili tuweze kuendelea na hatua inayofuata. Na pia halikadhalika vile vile tukaweka supu yetu ya samaki jikoni na tukaweza kuiacha nayo ichemke ili tuweze kuja kuendelea na hatua inayofuata. Supu yetu imechemka, muhogo wetu umekuiva. Nini kinaendelea? Mimi sio mtaalamu. Chef Hassan yeye ndo atatueleza nini kinachoendelea baada ya muhogo wetu kuiva na samaki zetu kuweza kuchemka tukapata ile supu.
Baada ya muhogo kuiva, maji yakawa yamekauka, kwa sababu muhogo wetu ulikuwa laini sana.
Ndio? Ndio?
Kwa hiyo kama unavyoweza kuona mpenzi mtazamaji, muhogo wetu maji yote yalikauka yakiwa jikoni. Kwa hiyo kinachofuata tutatia tui letu jepesi au tui la kulimimina,
Kwa namna ulivyonifundisha pia tuibubu.
tui bubu. Kwa tutamimina namna hiyo, nachanganya kidogo muhogo wetu, kwa sababu muhogo ulikuwa laini sana. Kwa hiyo
Ndio.
baada hapo tutaacha muhogo wetu uchemke kwa dakika kadhaa, na wakati huo huo tutafunua supu yetu kuangalia imefika katika kiwango gani, na nikitizama hapa nayo naona imekuwa tayari
Naam. Naam, na hata mimi naiona.
kama unavyoona hapa. Hata samaki wetu nao wameiva, kama unavyoona mpenzi mtazamaji, samaki wameiva vizuri na supu yetu nayo isharojeka.
Jeka.
Kwa hiyo mpaka hapa supu yetu itakuwa tayari kwa ajili ya kuweka katika sufuria yetu. Kwa sasa tutaweka pembeni supu yetu katika moto ambao katika sehemu ambayo sio ya moto, na tutasubiri supu nani tui letu lianze kukauka kiasi kidogo, alafu tutatia tena supu.
Sasa.
Mpenzi mtazamaji, tutafunua mihogo yetu kuangalia kama tui letu lile la mwanzo limeanza kukauka. Kama unavyoona tui letu limeanza kukauka, na sasa tutakachofuata tutatia ile supu yetu ile ya samaki na samaki mwenyewe.
Ndio. Ya samaki. Ndio.
Lakini uzuri wa samaki hana miba, kwa hiyo mimi sina wasiwasi naye.
Na kwamba hata akirojeka
Haya, hata kirojeka kwamba mlaji hataweza kupata madhara.
kudhurika.
Lakini kama una wasiwasi samaki wako ana miba,
Naam.
basi ni vyema ukajitahidi kuacha mpaka mwisho kabisa.
Ile siwezi kurojeka na kukatika katika.
Kwa hiyo nitachanganya kiasi. Kama unavyoona mpenzi watazamaji, naweza kuonja chumvi yangu hapa, nimeonja. Mpenzi mtazamaji, kwa kuwa tu katika mwezi wa Ramadhani, hii chumvi nimeionja, lakini sikuweza kuimeza. Nimeonja na nikawa nimeitema, kwa sababu haturuhusiwi kuonja na kumeza. Kwa hiyo nimeonja na nikatema kupitia ulimi wangu. Kwa hiyo na wewe usije ukaonja ukawa umefunga alafu ukameza, hapo utakuwa umekosea na funga yako itakuwa imeharibika. Usiseme bwana, wapishi tunaruhusiwa kuonja, kwa hiyo ukaonja kweli kweli.
Ikawa balaa.
Kwa hiyo kama mnavyoona wapenzi watazamaji, mihogo yetu imekuwa imeiva vizuri, na tunachofuatia sasa tunatia tui letu zito ambalo tulikuwa tumeliandaa kama mnavyoona.
Naam.
Hilo ni tui zito.
Vizito. Na ushafika hatua hii manake na mihogo yetu nayo iko tayari. Basi sisi tutasubiri kwa dakika kadhaa, dakika 2-3 tu, alafu tutakuwa tumekamilisha zoezi letu la kupika muhogo. Ukishafika stage hii, basi punguza moto wako, weka moto mdogo sana ili upate ile nazi na nzito ile na mihogo ipate kuchanganyika vizuri, kwa sababu kuweka moto mkali sana ile nazi inaweza au mihogo inaweza ikaungua bila ya kuchanganyika vizuri na ile nazi ikakauka haraka haraka. Kwa hiyo sisi hatutaki nazi ikauke, tunachotaka nazi ilete rojo rojo ile ambayo itakuwa inapatikana katika rojo katika mihogo yetu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tutapunguza moto mdogo kabisa wa chini kabisa ili kupata lile rojo la muhogo.
Sasa mtazamaji, wakati tunapata nazi ya tui la kwanza kuwekwa katika mihogo na kutafuta ile rojo sasa lenyewe la ule muhogo, sisi kwa wale wa kwetu Tanga Pwani kule Udigoni tunasema kitu cha manga. Manga kipo jikoni. Kwa hiyo wewe mtazamaji unanitazama hivi sasa, hakikisha kuwa unafuatilia vyema hatua hizi ili wewe ambayo unataka kupika muhogo. Tukumbuke muhogo ni moja ya chakula ambacho kinatumika sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa hasa katika iftari, kwa sababu imekuwa ni jambo ambalo ni kitu cha rahisi kupika, chepesi, lakini pia kina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu na afya ya mfungaji. Hivi sasa tuende tukamsikilize Bwana Ismail, mtaalamu wa sayansi ya vyakula, anatueleza nini kuhusiana na swala zima la muhogo huu wa kupika na afya ya mfungaji. Karibu.
Asante sana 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 Mr. Mamisosi Idrisa Mwahita pamoja na Chef Nahoda. Nashukuru sana kwa kunirejesha darasani kwa sababu wataalamu wa vyakula kipindi kile tukiwa wanafunzi wanatufundisha walimu wetu kwamba lengo la kuongeza vitu katika chakula au la kuchanganya chakula sio tu kuongeza ladha au kufanya kile chakula kiwe kitamu, bali ile ni science moja kubwa sana, sababu vyakula vingine huongezwa katika chakula ili kuongezea thamani ya kile chakula au kuongezea uwezo wa kile chakula kiweze kukupa virutubisho vya kutosha, au pia kile chakula kinachoongezwa kinaweza kuwa ni tiba dhidi ya ugonjwa fulani. Hivyo nashukuru sana kwa kutufundisha sisi wa Tanzania, kuturudisha darasani kuwa mmefanya kitu kimoja kinachoitwa food fortification, kuongeza thamani ya chakula kwa kuongeza chakula katika kile chakula. Hivyo basi miogo yetu imeongezewa thamani leo kwa kuongeza supu ya samaki. Hivyo basi kwa kutumia miogo hii iliongezwa na supu ya samaki na ikawezeshwa kwa viungo mbalimbali alivyotumia Chef Nahoda. Aliweka nyanya, akaweka carrots, akaweka vitunguu, akaweka nazi, akaweka vitu vingine kede kede. Hivi vyote hivi vinasaidia sana katika kuleta au kukupatia wewe virutubisho mbalimbali ikiwemo wanga wa kutosha kwa ajili ya kutengeneza nishati ya mwili. Lakini pia tusahau kuwa chakula hiki kitatupa protini. Hivyo basi miogo hii iliyochanganywa au iliongezewa thamani kwa supu ya samaki itakusaidia sana kukupa protini, itakusaidia sana kukupa lipids au mafuta mafuta ambayo yana faida katika miili yetu. Mafuta ya lipids yanayokupa katika miogo hii ni fati, almaarufu kama fatty acids. Hivyo basi miogo hii ukiitumia itakupa vitamin mbalimbali ikiwemo vitamin A, vitamin C na vitamin K. Lakini pia bila kusahau matumizi ya hii miogo iliyotengenezwa na Chef Nahoda na inaonyeshwa kupitia Africa TV. Hii miogo itakusaidia sana kukupa faida ya madini mbalimbali unaweza ukapata. Utapata madini ya calcium, utapata madini ya magnesium, utapata madini ya potassium, lakini pia utapata madini chuma, pia utapata madini joto. Haya madini yote yana faida sana katika miili yetu. Vipi sasa tutazame faida nyingi zinazopatikana kutokana na kula miogo iliyochanganywa na samaki.
Kwanza kabisa itakupa nishati ambayo inaweza kuupa mwili wako nguvu uweze kupambana katika kutafuta riziki au kutafuta futari au kutafuta chakula chochote. Lakini pia hii miogo itakusaidia sana ukitumia katika kusaidia katika afya yako ya ubongo, lakini pia inasaidia katika ujenzi wa misuli. Misuli inakuwa na nguvu, lakini pia tusisahau pia ukuaji wa mwili. Miogo hii inasaidia sana pia katika afya ya ubongo. Lakini pia miogo hii inasaidia sana kukuepusha na matatizo ya moyo. Pia miogo hii inasaidia sana kukuepusha na matatizo ya mfumo ya mzunguko wa damu. Pia miogo hii inasaidia sana katika kuepusha na matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, sababu miogo hii ina nyuzi-nyuzi zinazofahamika kwa jina dietary fibers. Hizi dietary fibers zinazotoka katika hii miogo inakaa muda mrefu katika tumbo bila kumeng'enywa. Hivyo basi inasaidia kuepusha tumbo lako wewe kupata uvimbe, pia tumbo lako wewe kupata saratani. Lakini pia bila kusahau hii miogo unayoitumia wewe kutoka katika chakula hiki kilichochanganywa miogo na samaki, hivyo basi inakusaidia sana kukuepusha na hatari ya kupata ugonjwa wa kiharusi. Na kumbuka, shirika la afya nchini Marekani linawahimiza zaidi wananchi wake kutumia samaki. Hivyo basi kwa kuongeza thamani katika chakula cha miogo tunaongeza samaki ili tuweze kupata afya. Hivyo basi napendekeza, nashauri, naomba tutumie samaki, tutumie miogo iliyochanganywa na samaki, sababu itatusaidia sana katika kutuepusha na magonjwa hatari yanayotokana na mfumo wa maisha. Magonjwa haya hayaambukizwi, almaarufu kama lifestyle diseases, ikiwemo matatizo ya saratani, matatizo ya shinikizo la damu, matatizo yanayotokana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, matatizo yanayotokana na mfumo wa upumuaji. Matatizo yote haya au kiharusi, pia matatizo yote haya yanatokana na mfumo wa maisha tunaoishi kutokana na kemikali tunazokula. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Baada ya kuweza kumsikiliza mwanasayansi wa vyakula ameweza kutueleza faida ya muhogo huu. Hivi sasa tuende tukaangazie sasa nini ambacho kinaendelea katika upande wa jikoni kwa Chef Hassan. Nini kinaendelea huku?
Hapa tunafunua kuangalia mihogo yetu ilipofikia, na nikitazama naona kila kitu kipo sawa, kwa maana hiyo kwamba mihogo yetu tayari imeiva na sasa iko tayari kwa kupakuliwa.
Naam. Ndio.
Na sasa naomba sahani niweze kupakua.
Hiyo kitu cha manga rojo. Bwana Hassan, muhogo kwetu sisi si chakula cha Ramadhani peke yake.
Naam, ndio, ndio, ndio,
Ni chakula ambacho kila inapoingia asubuhi, inaitwa asubuhi, chai yetu inakuwaga ni muhogo wa samaki.
ndio. Mihogo gani sasa, kukaanga au mihogo?
Muhogo rojo, manga rojo.
Naam,
Yaani manga rojo ni huu uliopika wewe, kitu cha nazi na kinakuwa na samaki au papa pembeni.
ndio, ndio,
Lakini leo wewe umetupikia samaki, ni yale yale tumo mule mule.
ndio.
Naam, kwa hiyo ni moja kati ya chakula bora sana ambacho mimi pia nakifurahia kukitumia zaidi.
Kama unavyoona mihogo yetu tayari, na ukiangalia mihogo yetu imejaa rojo, na ile rojo linapendeza sana kwa mlaji.
Naam.
Kwa hiyo
Hiyo manga rojo ndio inakuja hapa sasa.
na hii ndio kazi ya tui zito ambalo kwa tumelitia mwishoni kabisa.
Sasa kupakua.
Naam, mpenzi mtazamaji, tushapakua chakula chetu na ningependa kumkabidhi ndugu mtangazaji kwa ajili.
Hama hakika manga rojo ndio chakula cha siku hii ya leo. Na kama unavyoweza kuona ilikuwa ni muhogo wa nazi, lakini sisi kwa nyumbani kule kwetu pwani upande wa Tanga kunani tunatumia manga rojo kwa sababu manga rojo ni muhogo kama unavyoona hivi, kuna kasamaki pembeni, nazi kwa sana. Kwa hiyo ni chakula ambacho tunakizoea sana kukitumia, na moja katika kitu ambavyo mimi navipenda binafsi ni muhogo wa nazi na samaki. Kwa hiyo leo chef amenileta sasa kwetu pwani. Leo hajanipeleka India, hajanipeleka Marekani, amenirudisha katika ukanda wangu wa pwani kabisa, kule kule ambapo mimi nimetokea. Na kama unavyoweza kuona chakula ndo hiki kimekamilika, na huu ndo muhogo wa nazi ambao tulikuwa tukiupika tangu dakika 30 ambazo tumekuwa hapa katika kipindi chako bora kabisa cha AfriChef. Mimi nikwambie tu kuwa mapishi ni moja kati ya Sanaa ambazo haziishi kutumika. Mapishi ni moja kati ya sanaa ambazo haziishi muda wake. Hauwezi kuishi bila kula na hauwezi kuishi bila kupika. Kwa hiyo wewe mtazamaji unanitazama hivi sasa, unapika na unakula kila siku. Tumepata faida za muhogo kwa Brother Ismail na samaki. Ameweza kutueleza faida zinazopatikana katika chakula hiki. Wewe mfungaji kwa afya yako, na wewe mtazamaji katika chakula chochote utakachopika kuhusiana na manga, rojo ama muhogo wa nazi huu na samaki, hakikisha una subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina hilo hilo la Africa TV2 ili tuweze kuongeza ili uweze kupata kila tunachokileta kupitia AfriChef ya kila siku katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Niko hapa na chef wangu Hassan ambaye yeye anatueleza kuwa manga hii ameitengeneza special kwa ajili ya wewe mtazamaji kuweza kufahamu chakula cha kupika katika futari yako ya kila siku. Tumeona hapa na tufaidike na hiki cha leo. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Sina la kuongezea hapa, nishukuru tu crew nzima ambayo imeweza kufanikisha matangazo haya kukufikia wewe mtazamaji ambao umekaa na kuchukua wasaa wako takriban dakika 30 kukaa katika sebule yako na kutazama Africa TV kupitia decoder ya Azam TV. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuna mambo mengi sana. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea katika channel yako pendwa ya Africa TV. Uwe na siku njema.